Welcome to my YouTube channel. Jamani, it's Mtazamo Dox. Yani it's all about mtazamo na jina langu naitwa Dox. Yeah, Mtazamo Dox. So, karibu sana. Leo tutaongelea mada fulani hivi. Hii mada is so interested kabisa. Yaani kwa kweli ni mada ambayo ni nzuri kabisa na ningependa watu mcomment sana. Yaani je, mtazamo wenu ikoje? Kwa sababu mtazamo wako maisha yako. Kwa hiyo ukichukua mtazamo wangu, ukachukua na mtazamo wa mtu mwingine, ukikusanya pamoja unapata kitu kizima. So kuna ile mtu anasema hivi kwamba nikipata pesa ndo nitaangalia cha kununua au ndo nitaangalia cha kufanya au ndo nitafanya kitu fulani. So mtazamo wako ukoje kwenye hilo kwamba je, unasubiri ukipata pesa ili ujue cha kufanya? Yaani kuna ule mtu ambaye yeye anasema mimi siwezi nikapangia kitu wakati sina hela, wala siwezi nikafanya chochote kile wakati sina hela, lazima kwanza nipate pesa ili nijue kitu cha kufanya. No thank you. Mimi mtazamo wangu uko tofauti. Jamani, chonde chonde. Yaani mimi mtazamo wangu uko tofauti. Mtazamo wangu unasema kwamba katika kila kitu unachoona unakifanya, yani kama hujakiplan you cannot do it. Believe me or not, yani kama hujaplan kitu, yani hata upate hela a lot of millions, utajikuta hujakifanya hicho kitu because hujaplan. Na hata kama sikatai, kuna ile inatokea umekurupuka, yani ile vibe fulani hivi, yani unasema okay, sasa hapa nimepata hii hela, unaenda kufanya 1 2 3 4 5, ile pa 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 pa, Lakini kuna baadhi ya vitu you will not do it. So mtazamo wangu ni kwamba jamani, tuwe na tabia kwanza ya kuandaa plan. Yaani kabla hujapata hata hizo milioni 10, draft kwamba sio tu milioni 10, hata shilingi 500 draft kwamba nikipata 500 I have to do 1 2 3 4. Yes, kwamba I have to do 1 2 3 4. Nikipata 500 yangu I have to do 1 2 3 4. Unaona? So ukifanya hivyo itakusaidia sana sana. Yaani itakusaidia a lot kwa sababu utajikuta uko happy, utajikuta unafanya vitu vyako vyote vile una desire, na sio ile unajikuta mbona nimesahau hiki, mbona nimesahau hiki. No, jamani. Yaani mali bila plan huisha hivyo hivyo bila plan. So you have to plan. Lazima uarrange. Yaani lazima upangilie kwamba nataka kitu 1 2 3. Nikipata pesa nitafanya kitu 1 2 3. Yaani huwezi ukanunua kitu without to arrange it, au huwezi ukanunua kitu bila kukifanyia plan au bila kukifanyia tathmini au bila kukiwish. Lazima kwanza uanze kuplan kitu. Yaani ukiplan kitu ndo mambo yataenda vizuri. Mfano mzuri mimi, yani nakuaga yani kila kitu na plan. Yaani hata kama ninawaza one day nitakuja kupata shilingi 3,000. So on that 3,000 lazima nijiwekee kwamba nataka nini na nini kwa wakati huo na wakati sahihi. Hata kama ni kwa future, hata kama ni kwa future plan, naweza nikaandika kwamba ati mwaka fulani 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 I might kuwa na 1 2 3 4 5. So kama nikipata pesa hizi na hizi lazima nitafanya 1 2 3. Yaani na plan kwanza. Yaani I have to plan first ndo nitafanya. Na kama sija plan, yani ikitokeaga yani like kama nimekurupuka and then sija plan ndo najikuta like mbona kama kuna vitu vya msingi sana nimevisahau. So jamani, mimi mtazamo wangu ni kwamba guys, let's plan. Yaani huwezi ukafanya kitu bila kuplan. Yaani kwangu mimi mtazamo wangu unanikatalia. Kila kitu unachokifanya ni kwa sababu umeplan. Kama kuhusiana lakini na masuala ya pesa. Kuhusiana na masuala ya pesa kwamba nitanunua. Yaani kila kitu unachokinunua ni kwamba ulikiplan. Na ikitokea na ukiwa sasa yule mtu kwamba umepita tu umeona hiki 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 imetokea emergency, vipo vitatokea emergency vichache, lakini vile vitu kabisa ambavyo is main kwako wewe lazima uviplan. Otherwise utaishia vurugu vurugu mechi, alafu baadaye ukikaa utajiona tena mbona kama nimekosa kitu fulani, alafu hela imeshaisha, alafu ilitakiwa nifanye kitu fulani. So jamani, lazima uplan. Yaani lazima uplan jamani. Unaona hata chupa yangu mimi hapa. Umeona hata chupa yangu mimi hapa.
Ya maji yangu moto na baridi. So bila kuplani like jamani familia sasa, hivi chupa zetu zina hali gani? We have kubadilisha chupa kila mmoja ili tukazinunue. Bila plan. Hakuna, nisingekuwa nayo this one. Surely, surely I'm telling you this, nisingekuwa na this chupa without to plan. So we have to plan guys. We have to plan. Yaani ukiplan kitu kwamba nikipata pesa nitafanya kitu fulani, kweli unajikuta umekifanya. Hata kama ukideviate, lakini bado kinakuwa kipo and uta fight up, siku ukipata hela utakifanya. So hivyo jamani, thank you so much, thank you for watching, thank you kwa kuwa na mimi. I hope umeenjoy. Mamangu hapa ananiambia jamani, na mimi nitaanza kuplan jamani. Maana ndio maana mimi sielewagi, yaani nikipata hela najikuta pa, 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 imeisha. Na anavyopenda maziwa huyo. So jamani, tujifunze tu kuplan. Mimi mtazamo wangu ni kuplan, yani inakaga na madaftari, yani inakaga na madaftari huyo, yani nakwambia hivi, hata ukishika diary zangu au whatever, sema uwezi ukaelewa kwa sababu naandika in code. Huwa ninaandika in signal fulani katika hiyo code, lakini najua kabisa kwamba mimi peke yangu ninaelewa. Yani ninaelewa kwa sababu plani zingine sio kila mmoja ni vizuri kuzijua. So I write it in code. Yani kwa naandika, yani unaweza toka shika mainini, mbona kama usielewe jamani. Oh, Mama J anaandika nini jamani tena, mbona kama vieleweki vingine. So ni plan kwamba nimepanga nikipata 500 au nikipata 50,000 nitanunua 1, 2, 3, 4, 5. Yaani nahakikisha mpaka 50 imeisha. Yaani nahakikisha hadi nimepiga mahesabu, au labda mafuta ya gari labda hata nitaweka 3,000 ili mradi tu kitu kiwe kimeisha. Yaani nakwambia hivi ni plan over plan. Yaani I do really plan jamani. So I encourage you na watazamisha pia mtazamo kwamba ni vizuri kuweka plan kabla hujapata pesa, na sio useme kwamba nikipata hela ndo nitanunua hiki na hiki na hiki. Ukishaishika mkononi. Kuna watu ni manunda, lakini kuna watu wako ile kishashika hela kama amechanganyikiwa. So lakini ukiwa una plan yako uliandika ukiwa ni relax way, yani umetulia kabisa, umerelax jamani, inakuwa vizuri kabisa, yani inakuwa poa na inakuwa inakujenga zaidi wewe kama wewe. So thank you guys, thank you for watching. Subscribe, comment kama una mada yoyote ile ambayo labda unataka au swali lolote lile, ili nije nilikupe mtazamo wake according to me. Karibu sana, mi ni mtazamo tu, dada wa kijijini hapa, mtazamo kwa ajili ya wanakijiji wenzangu. So well.